Kumalizia na huko.
Pembeni yako naona uko na binti mrembo mzuri sana. Kwa nini Tunda na sio mtu mwingine yote kutangozana naye red carpet?
Tunda rafiki yangu sana.
Kwa hiyo urafiki ndio umefanya wewe umchague yeye kuja naye red carpet.
No, ni rafiki yangu. Hii show ameona ni kubwa akatamani aje kuiona kwa sababu sio mwenyeji sana kwenye hizi show Mlimani. Akaniomba nije naye niwe kama mtu wa kumguide, yaani kama tour guide.
Umekuja kama tour guide.
Yeah.
Tunda, mambo mzima?
Safi. Yaani
Tunda, pongezi kwanza kwa kuja na Ndaro.
haya, asante sana.
Hatukutegemea kukuona. Na Tunda sio mtu wa vitu hivi, imekuwaje leo?
Leo ndio maana nikatamani, mimi napenda sana comedy. Napenda sana comedy, ndio maana unaona ukaribu wangu na Ndaro umekuwa mkubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo alivyokuja leo nikaona na hii ya comedy pia inipite tena, na leo nikaona hapana. Nikamwambia nipite, tukaja wote.
Kwa amekupitia yeye.
Yeah.
Na outfit ulizozivaa Ndaro ndo amechagua ama? Usiniambie. Una ukaribu wa kuchaguliana mpaka nguo?
Kweli. Sana ni marafiki sana.
Ukaribu wenu ni mzuri sana.
Hauhofi maneno kwa watu juu ambavyo nyinyi mnavyotambukana sasa hivi, hauhofi maneno?
Na mimi sio mtu wa kuhofia sana maneno.
Kama nakumbuka kuna baadhi ya klipu zilikuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tunda na mtu mmoja. Watu wakawa wanasema Tunda na wewe jamaa wako kwenye mahusiano. Kuja na Ndaro hapa leo, au hisi labda anaweza akakuvunjia mahusiano yale ya kule? Na aliposti Juma Lokole.
Yale ni sikili hapa joto jamani.
Jamani, hapa joto, sogeni kidogo.
Hapa ni joto, alafu haya maswali tungefanya baada ya Ndaro kuperform kwanza, alafu haya ni marefu, mimi nasikia joto.
Tujibu tu hilo ili tujue. Au hisi labda mahusiano yanaweza kavunjika kule?
Mahusiano yapi?
Kule ambapo Juma alipostiga akasema upo kwenye mahusiano penzi zito.
Mimi sikuona wala sikuona kweli.
Na akasema siku sio nyingi tunasubiri ndoa kwa sababu barua na mahari tayari.
Ndugu yangu, hebu uliza kuhusu show.
Sijaona.
Ngoja tumalizie na Leonardo.
Mbona Ndaro kama hili swala limekuumiza hivi?
No, hebu tuongelee show.
Chagua Ndaro ndio ya kulete kwenye show hii na sio Leonardo na watu wengine.
Hili swala halijakuuma?
Lakini si kila mtu ana mtu wake ambaye anampenda sana kwenye. Mimi Ndaro nilikuwa nampenda sana vichekesho vyake na nini.
Okay.
Unatuambia tusubirie nini humo ndani,
Ulikuwa unapenda sana
Kucheka.
Ndaro?
Yeah.
Show, sasa utasubiri nini mandazi?
Okay, unawaahidi nini mashabiki zako?
Tuondoke.
Maana
Nawaahidi nini? Nawaahidi show nzuri, watu wataenjoy, watacelebrate sababu nimejiandaa muda mrefu sana. Vitisho vilikuwa vingi kwenye mitandao, Leonardo anatisha na mimi natisha. Kwa hiyo vitisho visishie kule tu, tuje kujidhalilisha. Kwa kama ulikuwa unatisha kumbe hamna kitu, leo ndio itatambulika humu ndani. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, I'm sure kila mtu ataenjoy aliyeingia humu ndani siku ya leo.
Ndaro, kwa upande wako kile kipindi ambacho mlikuwa mnafanya kama ugomvi, mnabishana kati yako wewe na Leonardo, ilikuwa haijakuletea labda mtafaruku kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanapenda kazi zako, wanapenda kazi za Leonardo. Ilikuwa haijaleta shida labda?
Ilileta wapo walikuwa wananiataki, wana mind na mimi na mind. Yaani mimi mtu akiniataki na mimi namuataki, yaani sijawahi kurudi nyuma.
Kwa nini?
Kwa hiyo na kishamuataki na yeye anaanza kuona kama huyu mbona kama yeye ni cheese kabisa huyu. Inabidi ajirudi tu. Natafuta mwingine ambaye ananiataki, namfuata hadi mimi nafuata hadi DM. Yaani tabia moja, mtu ukiniataki mimi, sawa?
Kwenye comments.
Nitakujibu. Nisipolizika na ku DM. Nikiona haiwezekani natafuta hadi watu wako karibu walio kufollow. Hii nijue mnamjua huyu, nikutafuta hadi ulipo. Kwa hiyo nimejaribu kuzisolve mpaka sasa hivi zinaenda clear kabisa.
watu wanajiuliza kikofia chako kile, mbona leo hujaja nacho?
Sawa sawa.
Kipo. Kipo na muda wake ukifika mtakiona.
Tutapanda nacho jukwani.
Yeah.
Isije kaa ni kikofia ambacho amekabidhiwa nyumbani.
Tuondoke bwana.
Ushakabidhiwa nyumbani kule kwa ajili ya kufanya nacho kazi.
Hapana, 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 hapana.
Sawa sawa.
Okay, Ndaro, tunakadiria kwamba labda inaweza kanisa 7 au saa 8 show ikaisha hapa, au sio?
Kabla ya kukuacha.
Unapomsindikiza kumrudisha nyumbani, bibi anapokelewa na nani huyu?
Jamani.
Anapokea nani?
Eh.
Sasa mimi nitajua familia yake inapangaje nani mpokee au kila familia na mpokeaji?
Tuje kwako bibie. Mida saa 8 saa 7
Unaenda mwenyewe.
Sasa jamani mimi ni mtu mzima.
unapokurudisha na kupokelewa na nani?
Anaenda mwenyewe, si umempitia?